Yangu mimi kama mimi.
Wewe ni kizazi cha digitali.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa neema.
Okay, safi sana. Basi huko huko kupitia digital platforms, of course uko na una Chupa Digital.
Ya, Chupa Digital.
Waimbaji wenzako wanasambaziwa kazi na watu wengine huko mtandaoni na wanafanya kazi na watu wengine. Kwa nini Chupa Digital?
Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya waimbaji ama wasanii ambao wana kazi lakini walikuwa wana struggle kuziweka kazi kwenye mitandao ya kijamii ama katika vyanzo vya kuuza kazi za sanaa.
Oh yes.
Lakini sasa ile struggle, jinsi ambavyo nilikuwa napambana kuhakikisha kwamba niweze kufanikiwa, nilipitia changamoto nyingi sana ambazo zilinifundisha umuhimu wa kuwa na kitu changu mimi kama mimi ambacho kitaweza kunisaidia, lakini pia kitaweza kuwasaidia wengine wengi ambao wana struggle kuweza kuzisambaza kazi. Ndio maana tukaweka Chupa Digital. Lengo la Chupa Digital ni kuhakikisha kwamba kazi za sanaa za watu zinakuwa katika digital platform zote ili kuepuka hiyo changamoto ya kuwa na emergencies za watu kwamba wanashindwa, wanakuwa na nyimbo nzuri afu inakuwa haipo kwenye digital platform zote.
Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya Mathias Walichupa.
Ah, sio tu kwa ajili ya Mathias Walichupa. Ni kwa ajili ya waimbaji wenzangu pia. Specifically ni waimbaji wa gospel tu ambao mimi ninadeal nao.
Okay. Na tumeshuhudia Mathias umekuwa unaachia kazi zako binafsi zinafanya vizuri na nyingine za collaborations ambazo unashirikisha na kushirikishwa. Wapi ambapo una enjoy zaidi ukiwa unaimba mwenyewe binafsi ama kwenye collaboration?
Jambo lolote nimejifunza kwamba jambo lolote ukilifanya kwa wakati sahihi, lakini katika mazingira sahihi na kwa mtu sahihi, lazima tu enjoy.
Sawa sawa.
Kwa sababu inakuwa sio jambo ambalo lina involve yani kule kuhangaika. Unafanya kwa uhuru na linakuwa lina matokeo mazuri. Kwa hiyo actually mimi kwa vipindi vyote ambavyo nimevipitia katika utumishi, kwa collaboration ambazo nimezifanya, nimekuwa nikienjoy kwa sababu nakutana na watu wenye character tofauti, lakini wenye experience tofauti. Kwa hiyo kazi inakuwa ni nazidi kujifunza zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Unajivunia melodi zako, utunzi wako, uandishi wako, arrangement zako, yani wapi ambapo wewe unapojivunia zaidi kwenye uimbaji wako?
Najivunia sana Yesu kwa sababu, kwa nini najivunia sana Yesu? Kwa sababu yeye ndio, sisi hapa ni mawakala wa kupresent kazi za Mungu ambazo anakuwa ametupatia. Sasa yeye ndio source ya kila kitu. Yeye ndio anatupa uwezo wa kuwa na akili ya kuweza kutengeneza melody nzuri, kuweza kufanya arrangement nzuri, kuweza kutunga vizuri. Sasa that means kwamba yeye ndio ufunguo wa kila Yeah.
Kila kitu. Okay, sawa. Na huwa unajipanga unapoingia studio kurekodi kwamba nataka nikiingia leo nidondokee huku ama niende hivi ama huwa inakuwaje moment katika urekodiji wa kazi zako?
Inategemeana na kile ambacho Mungu amekipresent kwangu. Amekipresent katika picha ya maandishi. Kama amekipresent katika picha ya maandishi, maana yake inakuwa ni majukumu yangu kuangalia namna gani ambavyo
Ndio.